Hiyo timu bwana, inaonekana ni timu kama ya mtaani. Unajua Yaani ukiangalia wale Zalan inawezekana kwao huko ndo wamefanya vizuri, lakini juzi walikuwa wanatambulisha kocha, yani mazingira yao yanaonekana yani ni shida shida sana.
Kama ya mtaani.
Ukitazama jezi zao zinaanikwa kwenye viti, ukitazama uwanja wanaochezea ni uwanja wa vumbi kabisa, bora hata wa Kinesi pale, uwanja wa vumbi kabisa. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo ile misingi ya mpira yenyewe inawezekana, unajua nchi kama ya Sudan huko wenzetu wamekuwa na shida nyingi sana, hasa usalama, na wamekuwa na matatizo mengi. Kwa hiyo mpira sio kipaumbele kutokana na namna ambavyo nchi inapita kwenye mazingira magumu ya kisiasa, watu wanapigana pigana. Sasa siku za karibuni Sudan, kuna Sudan Kaskazini na Sudan Kusini. Hizi nchi zote kidogo unaona watu wameanza kuhamasika sasa hivi. Sasa mpira umeanza kuchezwa chezwa kidogo kwenye hizo nchi, lakini sasa watu wa kutengeneza miundombinu ya kucheza mpira siku nyingi. Kwa hiyo ina maana hata wale wanaocheza sasa hivi wanapata shida sana na mimi naamini kwa nchi kama kwa timu kama Zalan hii sawa. Ndio maana jana nilisema kwamba hii timu kwa jinsi ilivyo, Yanga wanatakiwa waifunge. Yaani hiyo timu ikiifunga Yanga, though football anything might happen. Yaani mpira unakupa matokeo ambayo wewe hukuyatarajia. Lakini kwa mazingira ya maandalizi na aina ya ligi yetu na timu yenyewe unavyoitazama, yaani ni timu ambayo unaweza ukasema kama inakuja kushiriki, na inawezekana wanapokuja kucheza kwenye uwanja wa Taifa kama wako Mkapa pale, inawezekana ndio unakuta mara yao ya kwanza wanakutana na uwanja kama ule, kutokana na mazingira ya uwanja. Watazama viwanja vyao kwenye mechi mimi nilikuwa nafanya baada ya mara ya kwanza tu walivyotajwa kwamba wanakuja kucheza na Young African, nikaanza kuwasoma na kuwafuatilia, hawana uwanja, yani ni kama uwanja tu wa mtaani. Kwa hiyo ni watu ambao wanacheza kwenye mazingira magumu mno. Kwa hiyo unapokuja kukutana na timu kama ya Yanga ambao wamekuwa mabingwa unbeaten, wameanza ligi vizuri na wachezaji wanaolipwa vizuri, uwanja mzuri, wanachotakiwa kufanya Yanga ni kupata tu matokeo, hakuna kitu kingine zaidi, yani kwa sababu hiyo ni hatua ambao wanapita wanakwenda mbele.